Yes bwana, gurudumu bado tunazidi kuliendeleza, tunazidi kulisongesha kila itwayo leo. Niite Vida Mswazi, mwasilishaji ambaye huwa anakuwasilishia zile zote ambazo zinatokea huku kwetu, lakini nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa ambaye yeye kazi yake ni kukuonyesha yale yote ambayo mimi nataka nikuwasilishie. Leo niko na mama Bi Khadija Kopa katika kusikiliza EP ya mtoto wake ambaye anaitwa Black Kopa. Mama, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Mama, tunaona leo upo hapa kwenye kusikiliza EP ya kwanza ya mwanao ambaye anaitwa Black Kopa. Kwanza ni una lipi la kuzungumza kutokana na EP hii?
Nampa hongera, amejitahidi, nyimbo nzuri, nyimbo zinaeleweka. Hivyo nampa hongera. Na alafu kuanza ni hivyo hivyo, unajua vijana wanaanzia chini alafu ndo wanakwenda juu zaidi. Kwa hiyo yeye mwenyewe kaanza msingi, hongera sana, nampa hongera sana.
Ni EP yake ya kwanza. Je, tunataka tufahamu kwamba aliweza labda kukushirikisha kipindi anaanza kuandaa mpaka kukamilika
Hajanishirikisha, mimi alinishirikisha, aliniambia tu na nyimbo zangu, na siku hiyo alikuwa na nyimbo yake ya ndio ya mampiano sijui nini, akanambia mama na nyimbo yangu na nyimbo yangu, twende ukanisaidie nini. Nikaenda studio nikamsaidia kutia verse kidogo basi, lakini mwenyewe kila kitu kafanya mwenyewe.
kila kitu mwenyewe? So ni nyimbo gani ambayo labda we kwenye ile EP ukiisikiliza ili kuvutia na ukasema da, hapa kweli mwanangu ameandika
Nyimbo zote kwa kusema kweli nzuri, lakini mimi naipenda sana ile ya Kispanyola na ya mpiano sijui ama mpiano sijui
ama piano? Katika
Kuna moja ina njia kama ya tarab tarab, ile ndio naipenda zaidi pia.
Black Kopa watu walimfahamu kwenye masuala ya taarabu. Sasa hivi tumeona ametoka huko na ameweza kuhamia upande wa pili kwenye muziki mwingine kabisa. Wewe unahisi kwamba ataweza kumaintain kwa jinsi unavyomuona na kitu ambacho umekisikiliza leo?
Black yes, unajua alikuwa sio mwimbaji wa tarab tangu zamani. Zamani alikuwa mwimbaji wa Bongo Flava alipokuwa Zanzibar. Ametokea kwenye Bongo Flava. Baadaye tu ndo akaamua aingie kwenye tarab. Lakini yeye ni mwimbaji wa Bongo Flava na ana nyimbo zake za zamani amerekodi, lakini ndo hakufanya video na lakini kule Zanzibar alikuwa anamjua kama ni mwimbaji wa Bongo Flava. Sasa hivi ndo kaamua kurudi tena kwenye nyimbo zake za Bongo Flava.
Tunaona umeweza kushirikishwa kwenye ngoma kati ya moja ya ngoma katika EP na watu kule tumekusikia ukiimba kwa midondoko ya amapiano. Tunataka utuhadisie ilikuwaje siku ambayo anakuambia mama nataka uingize biti katika nyimbo, uingize vocal katika nyimbo hii, afu ukiangalia midundo sio midundo yako, na ilikuchukua muda gani kuweza kuizoea?
Mimi msanii wa siku nyingi unajua, na kwa hiyo na uzoefu mkubwa sana wa mambo haya ya kuimba. Siwezi kushindwa mdundo wote kuimba, sishindwi. Mimi kanichukua kanipeleka studio, nilivyosikia walivyoimba, akanambia mama unatakiwa uimbe hapa maneno kama haya hapa. Nikamwambia basi haya niachie mimi mwenyewe nitaimba vile ninavyotaka mimi. Ndio nikaimba hivyo, producer akasema sawa sawa. Basi
Vitu vikaenda.
vitu vikaenda.
Khadija, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Wakati unaanza harakati za muziki, unaanza kufanya, ulitamani labda siku moja katika kizazi chako ambacho utachokuwa nacho wewe kije kurithi kazi yako?
Sikuwa natamani, unajua kazi ngumu, kazi ya muziki ni ngumu sana na ina riski, lakini vile vile ina kipaji cha mtu. Unaweza ukawa na mwimbaji mzuri lakini ukawa huna kipaji, riski na bahati ukawa huna, ukaishaishia kidogo kidogo tu. Lakini imekuwa kama ni kipawa ambacho kwenye familia yangu kipo. Kwa hiyo kila mtu pale ni mwimbaji. Kwa hiyo kila anayependa namwacha afanye. Na naombea dua Mungu huko mbele awasaidie. Atofika pahali akaona kakwama, atatafuta kitu kingine atafanya. Lakini mtoto akiwa ana njia fulani ambayo anaitaka, mpe support. Akikwama basi atatafuta njia nyingine ya kumkwamua.
Na labda kwenye kizazi chako wewe hapo huko awali, labda kuna watu nao walikuwa wanafanya hizi harakati ambazo unazifanya wewe na pamoja na familia yako,
Mamangu alikuwa mwimbaji lakini hakujishughulisha sana tena kuimba. Lakini enzi hizo kabla mapinduzi bado mamangu alikuwa mwimbaji kwenye kikundi cha Culture Musical Club, lakini hakuendelea, akaachia njiani. Hakuwa yule mtu ambaye anajulikana na nini, hakujiendeleza zaidi. Lakini ana sifa ya kuimba na anajua kuimba vizuri sana. Alikuwa akiimba nyumbani unapenda umsikilize.
na wewe ulikuwa ukimsikiliza.
Nikimsikia akiimba namsikia na mamangu ni mwimbaji mzuri.
Na mama yako alikuwa anafanya muziki huu wa taarabu.
Tarab.
Okay.
Mama, tunaona Omar, Black Kopa ni mtoto wako wangapi?
Black Kopa ni wa tatu.
Kutoka Black Kopa anafuata.
Zuchu.
Kwa hiyo Zuchu kaanza kutoboa kuliko kaka.
Yeah? Ndio riski inavyokwenda, ndio nikakwambia kuna kipaji na riski na Mungu akishakunyunyulia nyota yako. Kwa hiyo nyota zinakuwa hazifanani. Yeah.
La kumaliza kabisa, la mwisho, unalipi la kumbless mwanao na unalipi la kumwambia siku ya leo?
Cha kumwambia ni bidii tu na kujiamini na asiendekeze mambo ya magrupu, maana wasanii wengi akishaona wasanii kama hivyo akisha anajitia kwenye magrupu ya ulevi na mambo ya sikuwa na maana, atamrudisha nyuma. Ikiwa kama ameamua kufanya kitu afanye kwa uaminifu na kwa uadilifu na kwa nidhamu. Ukifanya kitu kwa nidhamu utakwenda mbele, japo hukwenda mbele sana, lakini utaona riski inavyokwenda. Lakini kama ukiwa hufanyi kitu kwa nidhamu, hufiki mbali. Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza na kusema kwamba jina la EP ambayo mwanao ameweza kulipa kidogo lina kama linaleta mkakasiko fulani hivi. Wewe una lipi la kuzungumza?
Mawazo ya watu ni mazuri. Kwa hiyo mimi na madamu watu wametoa mawazo na wanahisi hivyo wengi wao, abadilishe, anaweza kuweka jina jingine la EP, akaweka jina jingine, sio lazima hilo. Unajua kuwasikiliza watu nao ni kitu kizuri zaidi. Huwezi kujua itakusaidia nini baadaye.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Haya, asante.
Nilikuwa na Bi Khadija Kopa, mimi nilikuwa naitwa Vida tu Mswahili, mwasilishaji kutokea huku kwetu Swahilini, lakini nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa. Yeye kazi yake ni kukujuza yale yote ambayo mimi napaswa kuyawasilisha. Hili ni gurudumu tu la vizazi hiki kipya. Asante kwa kusubscribe kule YouTube, lakini tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Bona TV. Good day.